Na mtazamaji, hapa ni katika moja kati ya sehemu ya mafunzo ambayo yamefanyika hapa wilayani Nyang'hwale mkoani Geita, ambapo mshauri wa Jeshi la Akiba wilaya Nyang'hwale mkoani Geita Meja Martine Soni Mahayu amesema ulinzi na usalama wilayani humo umeendelea kuimarika ndani na nje ya mipaka ya wilaya hiyo licha ya changamoto kadhaa za wahamiaji haramu ambao wanafika katika eneo hilo. Meja Mahayu amebainisha hayo wakati wa mafunzo ambayo yalitolewa na Tume ya Haki za Binadamu na Utawala Bora pamoja na Jeshi la Polisi, huku akiongeza kuwa elimu hiyo ni ukumbusho katika kuongeza utendaji na kuimarisha usalama wa raia na mali zao, kwa sababu mwingiliano wa raia kutoka nje upo wa kutosha katika mikoa hasa hii ya kanda ya Ziwa. Lakini pia katika mafunzo hayo walikuwepo maafisa watendaji wa kata mbalimbali ikiwemo kata ya Kafita Scolla Tilia na afisa mtendaji wa kata ya Nyamtukuza Amina Ramadhani. Hizi ni miongoni tu mwa wilaya za kata ya Nyang'hwale. Wameshukuru pia kwa kupokea mafunzo hayo, huku wakibainisha changamoto zilizomo katika kata zao, namna ya kukabili hayo yote ambayo yanatokea hasa ya wahamiaji haramu. Lakini pia alikuwepo afisa mchunguzi kutoka Tume ya Haki za Binadamu na Utawala Bora kutoka makao makuu Dodoma, Bwana Yohana Marco amesema imani yao ni kwamba mafunzo hayo yamepokelewa vizuri, na huku kaimu katibu tawala wilaya Nyang'hwale Vitalis Ndungulu na amezungumza kwa niaba ya mkuu wa wilaya hiyo, huku akiweka wazi kwamba watendaji wa kata hizo ambazo wamehudhuria mafunzo hayo hawana budi kuyafanyia kazi waliofundishwa katika mafunzo hayo. Mimi ni kupe nafasi ya kwenda kutazama na kusikiliza kila ambacho kimejiri katika mafunzo hayo.
Hali ya ulinzi na usalama mpaka sasa hizi iko shwari, japokuwa tuna changamoto ndogo ndogo zikiwemo za wahamiaji haramu ambao wanaletwa kwa ajili ya shughuli za madini, uchimbaji, lakini vile vile wanakuja kwa ajili ya shughuli za kilimo. Wanakuja lakini wanafanya kazi kama vibarua, lakini mpaka sasa hizi hatujapata changamoto kubwa. Wanapokuja wakikamatwa, basi wanarudishwa, zinafuata taratibu, wanarudishwa sehemu walikotoka. Msingi mafunzo ni mazuri, sababu tumefundishwa mambo ya utawala bora, haki za binadamu, lakini vile vile pamoja na majukumu ya kamati za ulinzi na usalama za wilaya. Msingi mafunzo haya yataenda kuongeza chachu ya utendaji kazi, kwa sababu sisi ni miongoni mwa wajumbe wa kamati ya ulinzi na usalama wa wilaya. Vile vile yatatuongezea ufanisi katika utendaji wa kazi, ikiwemo na ulinzi wa mipaka ya wilaya, ukizingatia eneo letu hili hapa linapakana na nchi jirani ya Burundi.
Na ni kweli kabisa wananchi wengi wanaenda ngazi za juu bila kuhusisha ngazi za chini, wakiamini kwamba wakienda ngazi za juu watapata solution ya haraka, bila kujua kwamba sisi ndo tunatakiwa tuwahudumie wa kwanza. Kwa hiyo kupitia mafunzo haya tunaenda kupata chachu ya uwajibikaji katika jamii na kuendelea kuelimisha jamii kupitia mafunzo haya tuliyoyapata, kwamba wao hata wakipata tatizo wanatakiwa waanzie wapi, waishie wapi.
Ndani ya kata yangu na vijiji viko kando kando ya ziwa, ina maana baba akiamka asubuhi anaenda ziwani, kwa hiyo hatekelezi yale majukumu yake inavyotakiwa, na punde ukimuita ukamwelekeza, unatatua vizuri na maisha yanaendelea vizuri. Changamoto nyingine ni migogoro ya ardhi. Mafunzo haya yanaenda kuongeza nguvu kubwa sana. Nikitoka hapa nitakaa vikao kwanza kwa ngazi ya kata, ya vijiji, kuwapatia mafunzo haya.
Kubwa zaidi ni kwamba si kama hawa viongozi walikuwa hawayafahamu hayo. Kimsingi wanayafahamu na wanayatenda vizuri sana, lakini pia tulipaswa tu tuongeze mambo fulani fulani ili waweze kuyazingatia zaidi katika utendaji wao wa kila siku, na mapokeo yao yamekuwa katika hali ya uzuri. Kwa hiyo tunasema ya kwamba viongozi wameonyesha ushirikiano mkubwa kwa Wizara ya Katiba na Sheria ambayo imepewa dhamana kubwa ya kuweza kuhakikisha ya kwamba kusudio na walengwa katika mafunzo haya yanawafikia na yanawafikia katika namna ya wakati, lakini pia na mapokeo yamekuwa katika uzuri mkubwa.
Sisi ni watekelezaji wa sheria kila siku. Kuna mambo ya haki jinai hapo huko, na ukivunja hivyo haya mambo unastakiwa kama ni mwingine. Kwa hiyo ni vizuri kwamba tuzingatie haya mafunzo tunapitishwa, ili sasa tusiingie migogoro na wale ambao tunao wahudumia. Unajua kuna wengine umesoma mambo ya sheria na nini, lakini sasa haya tunapitishwa ili sasa tuweze kuihudumia jamii yetu kama kawaida.